Ni kwamba watu walimfuata kutaka kujua fundisho la kweli, kwa sababu pia kanisa lilipitia kipindi hicho, lilipitia kwenye changamoto ya mafundisho ya uongo. Kwa hiyo Yohana anaandika mambo mbalimbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, wa pili, utagundua Yohana anaandika kusahihisha mafundisho mbalimbali ambayo sio sahihi. Lakini pia Yohana anaandika, anataka watu wajue identity yao au utambulisho wao kama watu wateule wa Mungu. Anawaambia sasa tumeokolewa, na baada ya kuokolewa, kinachofuata watu wa Mungu wanakwenda kufanana na Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anawaambia wanakwenda kufanana na Kristo. Sasa tunaposema kwa habari ya kufanana na Kristo, lazima tujue mambo gani ambayo tunapaswa kufanana naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue vitu vinavyotupasa kufanya ili tufanane na yeye. Sasa kwa lugha nyingine, ili uweze kufanana na Kristo lazima umjue Kristo kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana somo langu la leo fupi sana linasema ukweli kuhusu kumjua Mungu. Kwa nini tunataka tumjue Mungu? Kwa sababu wito wa kufanana na yeye umetolewa mara nyingi na watumishi wa Mungu kwenye maandiko mbalimbali, kwamba Mkristo baada ya kuokoka, hatua inayofuata anapaswa kufanana na Kristo. Hauwezi kufanana na kile usichokijua. Haiwezekani. Kwa hiyo tunakwenda kupita kwenye mazingira yatakayotusaidia kujua, yatakayotuwezesha kuona vitu vya kufanya ili tuweze kufanana na Kristo. Lakini jambo la kwanza ni lazima tumjue yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kwanza ninalotaka ujiulize, je, unamfahamu au unamjua Mungu? Unamjua Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Yesu? Watu wengi katika kanisa tumekuwa tukijua au tukisikia kuhusiana tu na Mungu, tukijua kuhusu Mungu, lakini hatumjui Mungu mwenyewe. Watu wanaweza wakajua habari zako, lakini wasikujue wewe ni nani kabisa. Inawezekana kuna watu hawakujui wala hawajawahi kukuona, lakini wanajua wewe ni mtu wa namna gani, wanajua habari zako, wanajua elimu yako, wanajua tabia yako. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa watu kujua kuhusu Mungu lakini wasimjue Mungu. Mimi na wewe hapa kila siku, kila Jumapili, pengine kila Jumatano na Ijumaa tunasikia kuhusu Mungu, tunasikia kuhusiana na matendo ya Mungu, lakini bado hatujamjua Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Sasa lazima tujue kwamba kuna tofauti ya kumjua Mungu na kujua kuhusu Mungu. Na baada ya kujua hiyo tofauti, tuanze kujenga juhudi binafsi za kutaka kumjua Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Mimi na wewe kila siku tunahubiriana habari za uzima wa milele na tunautaka uzima wa milele, lakini ngoja leo nikupe siri, uzima wa milele sio kitu kingine zaidi ya kumjua Yesu. Si imeandikwa, anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Kwa hiyo swala la kumjua Mungu katika kanisa sio jambo dogo. Swala la kumjua Mungu kwa mtu wa Mungu sio jambo la kuchezea, kwa sababu usipomjua Mungu kuna uwezekano mkubwa wa wewe kutokuurithi uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio sababu kwa nini tujifunze kwa habari ya kumjua Mungu. Sasa tunapozungumza kumjua Mungu, maana yake tunatambua, tunapaswa kuyajua mambo yafuatayo. Tunaposema neno kujua, maana yake kuwa na ufahamu juu ya tabia za Mungu, kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, lakini pia kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda kwenye maisha yako.
Washirika wa tabia za uungu. Kama tunataka kuwa washirika wa tabia za uungu, ni lazima tumjue Mungu na tuzijue tabia zake. Jamani, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumjue Mungu, lakini pia tujue tabia zake. Hebu naomba rejea kwenye kile kitabu ambacho tumesoma. Mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie usome hapo. Lazima tujue tabia zake. Mstari wa 3 nisomee.
Mstari wa 3.
Wa Mungu inabeba upendo. Tabia ya utakatifu wa Mungu inabeba upendo kwa watu wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mambo yafuatayo yatakusaidia kujenga kitu kinaitwa kujenga shauku ya kumjua Mungu. Jambo la kwanza, tusome kwenye tuangalie maisha ya Musa. Naomba nifungulie kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 mstari wa 18. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye kimsingi kwenye viwango vile vya ukaribu na Mungu hakuna ambaye amemfikia. Mungu amekuwa, maandiko yanasema Mungu amekuwa akisema na watumishi kupitia manabii, amesema kupitia vitabu, lakini Musa ndiyo mtumishi pekee ambaye amesema na Mungu uso kwa uso. Naomba nisaidie kusoma hapo.
Kutoka 33 mstari wa 18.
Ndio.
Yanasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Kwa nini Musa anataka kuona utukufu wa Mungu? Musa pamoja na kuwa karibu na Mungu, pamoja na kuwa mtu pekee ambaye amesema na Mungu uso kwa uso, lakini Musa alitaka kumjua Mungu. Biblia inasema aliomba kuzijua njia za Mungu kwenye maisha yake. Aliomba kuzijua njia za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Musa alijua kwamba pamoja na vile nipo karibu na Mungu, lakini nisipomjua Mungu, nisipojua njia za Mungu, nisipojua utukufu wa Mungu, mimi kama mwanadamu naweza nisifike pale Mungu amekusudia nifike. Jamani, haleluya! Kama Musa ambaye amesema na Mungu uso kwa uso, ametamani kujua utukufu wa Mungu, ametamani kumjua Mungu, mimi na wewe ni kina nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia kuna Paulo. Paulo kuna mahali pamoja na kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa, pengine mimi na wewe hatujawahi kushuhudia mtume aliyefanya kazi kubwa kama Paulo. Hatujawahi kushuhudia. Maana tunasoma nyaraka za Paulo, tunaona kazi aliyoifanya, tunaona vitu alivyofanya, lakini Paulo kuna mahali anasema yeye mwenyewe kwamba pamoja na kuwa na mambo yote haya, pamoja na kuwa na vitu vyote hivyo, anavihesabu kama sio kitu kukilinganisha na kumjua Mungu. Nataka ujenge hiyo shauku ndani yako. Utoke mahali hapa useme, mimi nimeokoka ndio, lakini bado nina safari, ninataka nimjue Mungu. Kama Paulo alihesabu vitu vyote sio kitu, na anasema kwamba vitu vyote sio kitu kwa sababu analinganisha vitu hivyo na kumjua Mungu. Anagundua kwamba kumjua Mungu ni jambo kubwa kuliko kitu kingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kumjua Mungu kunachukuliwa kama jambo lenye kumsaidia muumini kufika katika uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalizie kama